Na yuko ready for that. Baada ya kusikia ile issue ya jana, nikamwaza Msodoki kidogo, nikaona sio kesi kuchungulia, nakuta na dude lake jipya. Tulibless leo kwa pamoja ndani ya Double XL, inaitwa New Girlfriend.
Yeah. Yeah, man. New girlfriend.
So this one goes out
New girlfriend story.
New girlfriend story, yeah.
Ah, si mchezo.
yeah, instead of mommy goes out to Mina.
Kali
Check it out, yeah.
was nyumbani kwa Alikiba. Yaani Ommy alimwambia mwanangu nisindikize one time.
Sema zinatokeaga hizo.
Hapo ndo akakutana na ndo ikawa mchongo.
Unamsindikiza Mina afu unapata pisi kupitia Mina.
Oh.
Facts mbili ambazo kwa hiyo Tommy Flavour apata peace, apata vile.
Hujaionaga hiyo? Ah, mfano yani.
Ah.
Mi shemeji yenu kwa ofisa alinisindikiza ofisa.
Hizo ni
Kaka.
ulisindikiza.
Alinisindikiza.
Eh?
Nilimsindikiza.
Kaka ndo amekaa hapo.
Ndo amekaa baada ya
Kaka kaka kaka.
Kwa hiyo sio mbaya na nyinyi mkinisindikiza.
kusindikiza. Tusindikize.
Maana Kimbunga is very lonely, Mina.
Tommy Flavour, facts mbili ambazo pengine ulikuwa huzijui kuhusu yeye. Let's go.
Yani kweli producer Abba Process na producer Yankees Morento ambaye sasa hivi anajulikana kama Mixing Killer, hao ndo walikuwa maproducer wangu wa kwanza kabisa wakati naanza kufanya mziki. Ndo walikuwa watu wa kwanza kabisa kunirecord. Yeah, hicho ndo nachoweza kusema. Tumepitia vitu vingi sana katika kuanza mziki, kwa sababu mara nyingi nilikuwa kipindi kile nakumbuka nilikuwa nasoma, mara nyingi nilikuwa napita nyumbani kwao nakaa mpaka usiku saa 6, niko na uniform, narudi nyumbani na nagombezwa na wazazi, lakini ndio hivyo tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana katika kujifunza mziki na katika kuanza, lakini baadaye tukaanza kupata nafuu. Wakati siku za weekend tunakutana, siku za likizo tunakutana. Kwa hiyo ilikuwa ni chini chini sana, lakini tunachoshukuru Mungu, vile vitu vimeleta matunda. Sasa hivi tunaona kina Aba wamekuwa kubwa, Mixing Killer amekuwa sound engineer mkubwa na mimi katika nafasi yangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho watu walikuwa hawakifahamu nyuma kilitokea kati yetu. Kitu kingine ambacho hawakifahamu ni kwamba labda Ommy Dimpoz yeye alihusika kwa kiasi kikubwa sana, alicheza nafasi kubwa sana ya mimi kukutana na Bro Ali, kwa sababu siku ambayo anafanya recording session ya wimbo wa Rockstar ambao alifanya yeye, Alikiba pamoja na Chid. Usiku huo alinichukua na kaenda pamoja nyumbani kwake Alikiba. So hapo Alikiba ndo ilikuwa nafasi ya kwanza mimi kukutana naye, na hapo ndipo alipoanza kuona uwezo wangu na kuanza kunifahamu. Kwa hiyo hicho ndo nachoweza kusema. So from there tulikutana tena next time tukafanya session ya Dodo, wimbo wa Dodo, and then baada hapo akawa amependa sana talent yangu, akasema tufanye wimbo wa pamoja. Wakati huo huo ndo nilikuwa katika maandalizi ya kusainiwa. Kwa hiyo hicho ndo nachoweza kusema. Hiyo ndo the way nilipokutana na brother Alikiba.
This is Wisdom Wednesday, baby.
Put God first in